Wazee wangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kuungana na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa kutujalia uzima tukaweza kukutana leo hii katika kufunga mwaka katika shughuli zetu. Lakini la pili, naomba niwashukuru nyote kwa dhati kabisa kwa mahudhurio yenu. Hili ndio wanaloliogopa zaidi wale ambao wamekuwa wakielezwa hapa, walioifanya Zanzibar kuwa mlango wa duka, jamhuri ya walaji wanaitwa kwa jina rasmi leo wanaitwaje? Jamhuri ya walaji. Wenyewe ukisema hii wanakasirika kweli kweli, lakini sisi kazi yetu kufanya nini? Kuchoma sindano. Usaha, taka, damu zitatoka wenyewe. Kazi yetu nini? Kwa hivyo utaziona tu. Kwa hivyo nasema kwamba niwashukuru kwa dhati kabisa, niwashukuru mliopo, lakini pia niwashukuru wenzetu wengine wengi ambao sasa hivi wanatufuatilia, waliopo ndani na walioko nje. Tunajua sasa hivi wenzetu wameganda kwenye vyombo vyao mbalimbali vya kupata habari, wanatufuatilia. Ndugu zangu, madhumuni ya mikutano hii kama tulivyosema, hii ni raundi ya tatu ya mikutano yetu. Raundi ya mwanzo tulianza Nungwi na Tibirinzi, mikutano ile mikubwa ya mwanzo. Tukaja raundi ya pili na mikutano 12 ya Zanzibar nzima, Unguja na Pemba. Sasa hii ni raundi ya tatu, tunakamilisha mwaka, na leo huu ni mkutano wetu wa pili. Mmesikia wasemaji waliotangulia, na mimi kwa sababu ya muda nimepanga niwakumbushe mambo mawili tu. La kwanza niwakumbushe kwamba kazi ya msingi ya chama na hasa chama chenu cha ACT Wazalendo ni kuwasemea wananchi. Kazi yake ni nini? Kuwasemea wananchi yanayowasibu, wasioyapenda, wanayoyataka yabadilishwe. Upinzani huwa tunaitwa jina kwa sababu ionekane ni ila, lakini sisi si chama cha upinzani, sisi ni chama mbadala. Upinzani mnapewa kwa sababu muone hichi ni kibaya, lakini tunachosema sisi hatuna tunayempinga, tuna tusiyekubaliana namna anavyoendesha nchi yetu, na hatukubaliani naye kwa sababu na kwa niaba yenu, kwa sababu tunajua mnataka nchi yenu iendeshweje, na leo haiendeshwi kwa misingi ambayo mnataka iendeshwe. Kwa hivyo tunayasema yote haya, sisi hatuna adui, hatuna mtu ambaye kwetu sisi ni hasimu yetu. Adui yetu na adui wa Wazanzibari ni yule anayeifisidi nchi yao. Sasa nalisema hili kwa sababu gani? Nalisema hili kwa sababu nadhani mmewasikia. Mmewasikia Jamhuri ya Walaji.
Mmewasikia wanastaajabu kwa nini tumo ndani ya serikali na bado sisi tunasema, na wamefika kusema kwamba kama hatuwezi tutoke nje ya serikali. Sasa kwanza tunachosema, kwanza watu wakajifunze nini maana ya serikali, waende wakajifunze, halafu ndiyo waje waseme. Haiwezekani mtu ni limbukeni wa serikali, haujui mlango wa mbele, haujui mlango wa nyuma, hajui jiko liko wapi, hajui chumba kiko wapi, halafu akataka kuja kutufunza sisi nini maana ya serikali. Tunawaambia wakajifunze, akili ziwe timamu, halafu ndiyo waje wazungumze. Si kila linalosemwa linalofanywa na mtu aliyemo ndani ya serikali, hata akiwa mkubwa wa kiasi gani, kwamba hilo ni jambo la serikali. Na ingekuwa kila linalofanywa na mtu aliyemo serikalini, basi mawaziri wengine wasingefukuzwa wala watendaji wengine wasingefukuzwa. La serikali ni lile lililofanywa kwa uamuzi wa pamoja na likasimamiwa kwa pamoja kwa uwazi na kwa misingi inayokubalika kisheria. Lolote linalofanywa nje ya msingi huo, hilo ni la mtu wa serikali, na ndio maana tukasema hilo linakwenda kwa jamhuri ya walaji. Lakini sisi tunasema chama chetu kazi yake ya msingi ni kuisimamia serikali, na huu utamaduni umekuja kwa sababu tunafahamu nini maana ya serikali, tunaijua vizuri, tunaifahamu vizuri. Na ndio maana kama mnakumbuka huko nyuma tulipokuwemo kwenye serikali ya mwanzo ya Umoja wa Kitaifa, alipotokea waziri wetu mmoja, tukaona kwamba huyu hakutenda sawa sawa, hakufata misingi inayokubalika. Ni chama, sio serikali upande ule kule, wala si chama wala si rais aliyemwita akamwambia lazima uwajibike. Aliitwa na chama, akalazimishwa na chama, akaambiwa na chama, kwa hili ulilofanya lazima uwajibike. Labda wengine wamesahau. Na haya mimi naomba niwahakikishie, inshallah Mwenyezi Mungu atuweke 2025, tutakuja kuwaonesha, tutawafundisha watu nini maana ya serikali. Lakini la pili, katika nukta hii naomba niwakumbushe, na ninasema hii kwa sababu nyinyi wanachama wetu lazima haya muyajue vizuri, kwamba sisi tumo serikalini, katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini bado wenzetu hawakutaka tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu dunia nzima serikali ya umoja wa kitaifa, mkiingia vyama viwili au zaidi, mnakaa baadhi ya mambo mkakubaliana. Yapo mambo ya upande wetu sisi ambayo pengine ni mazuri na tunaamini ni mazuri, wangechukua fursa wakayaona wakayasimamia, na kwa pamoja tukaendesha. Hapo ndio unapoanza umoja. Haya si mambo mageni, ni kwa sababu tu pengine ya ulimbukeni wa wenzetu, lakini haya mambo dunia nzima yanafanyika kwenye nchi kubwa kubwa.
Sasa leo ulipokuwa hukutaka fursa hiyo, unaona fahari kwamba ilani yako, sera zako ndio zinazotumika, ndio zinazosimamiwa. Sawa, lakini kikioza ukubali kwamba ni chako pia. Sasa sisi tunachosema, yapo mambo pamoja na kwamba yanatekelezwa kwa sera za wenzetu, sisi tuna mawazo mbadala na tunaamini mazuri zaidi, na lazima haya tuyaseme, wananchi muyafahamu. Na hapa mimi niwape mfano mmoja mdogo tu, mmoja mdogo tu. Sera yetu sisi, mkiangalia ilani tulioitayarisha kwa uchaguzi wa 2025, moja ilikuwa ni msingi wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Na katika hili kwa mfano, sisi tunaamini Zanzibar ina soko la kutosha la mwananchi wa kawaida kulitumia, mkulima akalitumia, mfugaji akalitumia, anayechonga mtu wa saramala akalitumia, mtu mchonga chuma akalitumia vile vile. Anachohitaji ni kuwezeshwa. Leo fundi saramala anatumia msumeno wa kizamani, atachonga fanicha gani akauze hoteli? Nchi hii tayari tuna mahoteli 600 na zaidi, lakini katika haya mahoteli 600 asilimia 80 ya mboga mboga zao wanatoa nje, asilimia 80 ya mayai wanatoa nje, asilimia 90 ya kuku wanatoa nje, asilimia 100 ya nyama ya ng'ombe wanatoa nje, asilimia 99 ya samani, yani furniture, wanatoa nje na vitu vingine. Sasa tukizungumza soko, jamani, soko si ndio hili? Sisi tunavyoamini tungetumia hizo bilioni zilizokwenda kwenye masoko kumwezesha mwananchi akaweza akazalisha akapeleka soko lipo. Wenzetu wao wanaona majengo ndiyo soko. Jamani, mnaona tofauti? Lakini soko lipo. Kama una uwezo wa kufuga kuku, pahala pa kuuza kuku papo. Kama una uwezo wa kuzalisha mayai, mayai yanatafuta, kuna watu wanayatafuta. Kama una uwezo wa kuzalisha nyanya na mboga mboga, masoko yapo. Sasa tungetegemea kwa sera zetu sisi, na ndivyo tutakavyofanya, tumwezeshe mwananchi wa Zanzibar kwanza atumie soko liliopo. Akilima kwa kijembe cha mkono, hana pembejeo, hana mbegu za kisasa, huyu hawezi kuzalisha akalitumia soko ambalo lipo. Tumefahamu jamani? Leo fundi saramala, tuna watu wana vipaji nchi hii. Laiti ukimwezesha akapata mashine za kisasa, atazalisha, atauza fanicha zake mahala ambamo soko lipo, ikiwa ni pamoja na serikalini. Maana asilimia 90 ya samani fanicha za serikali zinatoka nje ya nchi. Sasa tujiulize, tukiweza kulitumia soko hili peke yake, nani ingekuwa maskini? Nani leo engenuka shida? Lakini wenzetu wao wanachofanya wametugeuza kukuponi. Namjua kukuponi? Yule kuku wa bandani.
Kuku wa bandani utamkuta yule mfugaji mwenye kashughulika, asubuhi kashatoka anakuja kulifagia bwana, utafikiri anaishi mtu. Keshaleta maji, keshaleta chakula, Kikikosekana chakula atakwenda kukopa, lakini lazima kuku huyo apate chakula. Utafikiri haya mapenzi makubwa kweli kweli, kumbe anamtayarisha kuja kumla. Mapenzi yote haya anamfanyia, anamtayarisha anone, awe na kilo nyingi, apate kuja kufanya nini? Kumla. Sasa hii ndiyo siasa ya wenzetu. Kwa hivyo ndugu zangu, lisema kwamba hili lazima tuwekane sawa, hili lazima tulifahamu, na tutaendelea kuifanya kazi hii. Naomba mtuamini, naomba mfahamu kwamba hii ni kazi yetu, tutaifanya tukiwa ndani ya serikali, tukiwa nje ya serikali. Wenzetu hawa wepesi kusema kama hamtaki tokeni nje ya serikali, tena kwa sauti, mtu mzima mwanamme kailegeza bwana. Tutoke nje ya serikali. Nani aliyekwambia sisi tuna shida ya serikali? Tuliingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kuiokoa nchi hii. Tuliingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa malengo, na malengo haya hatukuyasema siri, tuliandika. Mzee wetu Maalim aliandika, tunaingia humu kwa sababu tunataka 1, 2, 3, 4 yarekebishwe. Tunafahamiana? Na mimi niliposhika kiti chake, nilipochukua viatu vyake, nilishirikiana na wenzangu tukapeleka hoja 26, mambo tunayotaka yarekebishwe, na hayo ndiyo yanayotuweka ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hatujakaa sisi, hakuna mtu mwenye shida pa kukaa, wala hakuna mtu mwenye shida ya kipato. Sote mliotupeleka ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, hakuna anayekaa nyumba ya serikali wala hakuna anayehitaji chochote cha serikali. Tumekaa kwa sababu ya imani na uzalendo wetu wa nchi hii. Tulitegemea wenzetu watakuwa waungwana, watayatekeleza ili nchi yetu iwe salama, ili nchi yetu iweze kupiga hatua, ili nchi yetu tushikamane, tuwe kitu kimoja, iwe ni nchi ya amani na utulivu wa kweli. Tulitoa fursa hiyo, tulijitoa muhanga kwa sababu hiyo. Kwa hivyo naomba niwaambie haya wayasikie na myasikie nyinyi. Mmetuambia tubaki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa masharti, endapo yale tuliyoyasimamia, yale ambayo ndiyo dhamira yetu, ndiyo sababu yetu, endapo tutaona yanatekelezwa. Lakini tuliingia sisi, hatukwenda kukodi nguo wala joho wala kofia. Tuliingia na zana zetu, na tukitaka kutoka tutatoka na zana zetu. Hii hatuhitaji mtu kabisa kutuambia wala mtu kutupa maarifa, kwa sababu ye mwenyewe hana. Laiti engekuwa nayo engeheshimu muhanga huu ambao Maalim na watu wake na wanachama wetu na Wazanzibari walijitoa, akarekebisha nchi yetu ikabaki salama. Sio kufanya ujanja, sio kufanya ghilba kwamba mtu abaki madarakani. Hutobaki. Wazanzibari tunawaambia, wameshasema kama nyinyi hamwasikii, sisi tunawasikia kwamba hawakubali ujinga ujinga huu tena uendelee. Kwa hivyo tunasema wazi, Kwamba hii siwape shida, tutaendelea kusema kwa sababu ndiyo wajibu wetu, na tutakapoona hayaendi kwa maslahi ya nchi yetu, hatuna sababu, hatuna chochote kile kinachotuweka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Naomba hili mulisikie, nimelisema hadharani kwa kinywa kipana. Kwa hivyo naomba nimalizie kwa kuwakumbusha moja tu kwamba mabadiliko haya kama tunayataka kweli, uchaguzi ni leo. Uchaguzi sio 2025. 2025 ndugu zangu ni kwenda kufanya hesabu. Uchaguzi ni lini? Ni leo. Ukajiandikishe, kama huna zana ID ukaitafute. Hayo mazonge hayo yanayofanywa vitimbi na vituko visikurudishe nyuma. Hizi ndio mbinu za jahili, hili ndio mbinu za dhalimu. Ikiwa utavunjika moyo, ikiwa hutotaka na wewe kuchukua hatua ukahangaikia upate silaha ya kuja kupambana ya kufanya mabadiliko 2025, wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Nilikuwa nawaambia wenzangu, nilikuwa nawaambia hata kwenye mkutano wetu kule kwamba wewe kama hukuchukua hatua hiyo utakuwa sasa na mtu aliyekunywa sumu halafu ukategemea adui yako ndio afe. Utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Eti unywe wewe sumu halafu utegemee wewe adui yako ndio afe. Haya mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa hivyo mimi ndugu zangu nawaambia, pambana, pigana, pambana na vituko, pambana na vitimbi, lakini hakikisha kwamba una silaha ya kuja kupigania 2025. Ukishakuchukua hatua hiyo, yaliyobakia tuachie sisi. Ile hadithi kwamba jamani tulieni hakuna kuzungumza bwana. Kuzungumza ni ndani ya sanduku la kura. Naomba hili nilirudie tena. Ndani ya sanduku la kura mukifanya uchaguzi na namba ikatosha, ndugu zangu, sahauni. Hakuna kwamba tutulie tuzungumze. Wananchi mmezungumza, kazi yenu kusimamia mlilolizungumza. Tunasema tena, ujinga ujinga huu wapi mwisho? 2025. Ujinga ujinga mwisho wapi? Hawajasikia. Ujinga ujinga mwisho lini? Nenda kajiandikishe, uwe na kitambulisho, uende ukapige kura. Halafu yaliyobakia mtuachie. Na hapo ndipo tutakapokuja kuwafundisha wenzetu nini maana serikali ya umoja wa kitaifa. Ndipo tutakapoambia nchi hii si maskini, nchi hii ni tajiri, na kila mtu ataonja neema na utukufu wa nchi hii. Hiyo ni ahadi yetu, naomba mtu uamini. Ujinga ujinga mwisho lini? Ujinga ujinga lini mwisho? Na wewe ndio utakaoufikisha mwisho. Tunakubaliana? Tutakwenda kujiandikisha, tutakwenda kujiandikisha. Hebu tunyenyue mkono basi. Asanteni sana. Inshallah tutaonana tutakapokuwa na mkutano mwingine tarehe 31. Asanteni sana. ACT Wazalendo.